Mahala hapa nikikuhakikishia kwamba pokea huu ujumbe, pokea neno lililo hai ambalo hili neno linaenda kufanya uponyaji kwako.
Amen.
Kuna watu wako vitandani, wameteseka muda mrefu, wamehangaika muda mrefu. Sasa ni saa ya ukombozi.
Amen.
Amina.
Vifungo mbalimbali, watu kibiashara, kindoa, watu wanalima wavuni. Sasa ndo wakati mbele ya madhabahu ya HOMINA kwamba Mungu aliyenituma mimi ni Mungu ambaye anatenda. Kwa hiyo ningependa upokee hizi jumbe kwa imani ya kiwango cha hali ya juu.
Amina.
Tuna ibada Alhamisi saa 4 asubuhi na Jumapili saa 4 asubuhi. Kwa hiyo ningependa kila mmoja ajue na atambue kwamba ndani ya madhabahu ya HOMINA kwa wiki tuna ibada mbili tu, na hizi ibada zinabeba uponyaji. Kwa hiyo yoyote mwenye magonjwa, shida mbalimbali, magonjwa ya kila aina, fika tushiriki ibada kwa pamoja. Utakutana na Mungu ambaye atabadilisha maisha yako.
Amen.
Kuna watu ndoa zinasumbua, kuna watu biashara zinasumbua, kazi za mikono kwa ujumla ambazo chini ya jua zinakusumbua. Chukua hatua, fika tushiriki pamoja ibada hizo kwenye madhabahu ya HOMINA, kama nilivyoweza kusema kwamba tuna ibada Alhamisi saa 4 asubuhi na Jumapili saa 4 asubuhi.
Amina.
Kwa haya yote hayabahatishwi na hakuna ugonjwa ambao haiwezekani, labda wewe usitake.
Amina.
Kwa sababu huyu Yesu ambaye ni Kristo, yeye ni kila kitu, aumwi. Kwa hiyo ningependa beba imani ya kiwango cha hali ya juu. Shida, dhiki na matatizo ambayo vimekusumbua muda mrefu, umehangaika kila pahala, mkombozi amefika. Njoo muone Mtume GK Mwansasu, mtume ambaye ametumwa kwa ajili ya kukutoa hapo ulipo.